Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ebana, siku ya jana ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 ilifanyika birthday party ambayo ilipewa jina la The Great Gatsby pale Mlimani City. Ilikuwa ni birthday party ya mpenzi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna, lakini pia ilikuwa ni mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Bi Sandra. Usiku wa jana Rick Media tulikuwa pale na tulipata nafasi ya kufanya exclusive interview na dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la ESMA PLATNUMZ. Tulitaka kufahamu upi utofauti wa birthday ya Tanasha Donna na ya mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz ambaye amebahatika kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Na kwa upande wake wifi huyo bwana alikuwa na haya ya kusema.
Tofauti. Naona hivi vitu vimekuwa classic zaidi ya tulivyozoea.
Ghafla zaidi.
Tushazoea nyumbani labda vigodoro, tumeshazoea labda nani nini dina. Kwa hiyo sasa hivi tunaona vitu vimekuwa zaidi, vimekuwa classic zaidi.
Ungependa kakako mpe zawadi gani Tanasha? Najua kwenye zawadi watoka zawadi, kwenye birthday huwa watoa zawadi.
Yaani mimi nahisi sijui ni, yani nashindwa hata kuelewa sijui nimpe zawadi gani, kwa sababu zawadi zote anazo, pesa wanazo, magari wanayo, sijui niwape.
Lakini pia si hilo tu, tulitaka kufahamu kuhusiana na Juma Lokole ambaye yeye kwa upande wake usiku wa jana alikuwa amewaka kiukweli. Na yeye Juma Lokole bana amesema vazi lake la jana liligharimu si chini ya shilingi milioni 3,500,000. Msikilize hapa akifunguka zaidi.
Juma, umeua kama shilingi ngapi? Mnaona umependeza of course.
Milioni 3.5.
Milioni?
3.5 za vikoba.
Vikoba. Naona sasa vikoba.
Na ninajua fika kabisa kwamba unafahamu kwamba ukizungumzia swala zima la nywele hapa mjini, mtu pekee ambaye anahusika kuhakikisha kwamba nywele za mastaa ziko poa ni ARISTOTE. Na ARISTOTE alikuwa ni moja kati ya watu ambao walialikwa usiku wa jana kwenye birthday ya Tanasha Donna na Mama Dangote. Na kwa upande wetu sisi tutaka kufahamu ARISTOTE anaonaje kwa upande wake experience yake ya kufanya kazi na Zari the Boss Lady na kufanya kazi na Tanasha Donna ambaye ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba ARISTOTE ndiyo aliyekuwa anahusika kwenye swala zima la nywele kwa kipindi kile kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz alikuwa anampeleka pale, lakini kwa sasa hivi ARISTOTE amemshikilia Tanasha Donna, ndiye ambaye anahusika kwenye swala zima la nywele. So hapa utamsikiliza ARISTOTE akifunguka zaidi kuhusiana na experience yake ya kufanya kazi na Zari the Boss Lady na kufanya kazi na Tanasha Donna.
Kwa Tanasha ni zaidi, kwa sababu Tanasha hata nikikaa naye na chat tu kama tuna chat, hai umeamkaje, uko poa na nini.
Ila Zari alikuwa kauza.
Zari ana kuvimba kidogo kwa sababu si unajua mtu age ikienda lazima avimbe kidogo kwa sababu tayari ana majukumu mengi.
Wewe.
So hayo ndo mambo ambayo yalijiri usiku wa jana pale kwenye birthday party ya Tanasha Donna na mkwe wake Mama Dangote ambaye sisi tunamuita pia Bi Sandra, na tulibahatika kupiga story na ESMA PLATNUMZ ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, na kwa upande wake alifunguka hayo ambayo nimekusogezea hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Wewe unaonaje? You can drop your comment hapa chini. Je, design kama ESMA PLATNUMZ anamzima wifi yake wa zamani anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady? Sasa hivi mambo hawaelewani kabisa inavyoonekana, kiasi cha kwamba kama kuona ukiangalia vizuri kama vile kuna madongo ambayo yanarushwa kati ya familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, hautopishana na mimi kwamba ni kweli sasa hivi kuna kutokuwa na maelewano kati ya familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz. Wamebahatika kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan.